On the corner.
Labda ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka unakuwa usafiri unatumika sana?
Umaskini ni umaskini tu, kwa sababu kama ingekuwa mkoa huu una pesa au una utajiri mwingi au kuna watu wanakuwa na mpango mzuri wa kimaisha, mtu hawezi kupanda basikeli kusafirisha mtu, kwa sababu basikeli ni chombo cha mazoezi, sio chombo cha usafiri. Ukiendesha sana basikeli unaweza kuunguza nguvu za kiume ukapata matatizo mengi. Lakini ukiona mkoa una basikeli nyingi kama Tanga au tuseme tuchukue mfano kama Geita, ni dalili za umaskini.
Ni kwa sababu tu ya mazingira yenyewe yalivyokaa, kwa sababu kuna baadhi ya mikoa huwezi ukawa labda ni mikoa ya milima, tuseme labda Lushoto kama wilayani kule, huwezi ukafanya usafiri wa baskeli, yaani ukatumia baskeli kama usafiri, lazima utumie bodaboda.
On the corner.
Licha ya kuwa na usafiri wa pikipiki kama unavyoziona hapa, mkoa wa Tanga ni moja kati ya mikoa ambayo inatumia usafiri wa tofauti. Usafiri gani? Usafiri wa baskeli. Bwana mzee, inakuwaje?
Safi vipi?
Kama kaa.
Fresh.
Wewe usafiri wako unatumia usafiri gani hapa?
Mimi pikipiki ile pale.
Pikipiki. Tanga ni mkoa ambao unatumia usafiri wa baskeli na safari zake nyingi sana. Wewe unahisi ni sababu zipi ambazo zinafanya mpaka usafiri wa baskeli unakuwa unatumika sana?
Yategemea na kipato. Kwa sababu kipato kiruhusu huwezi kupanda pikipiki. Pengine mtu ana 500 endapo labda TANESCO, hawezi kupanda pikipiki, lazima apande basikeli.
Kwa huku Tanga kwa mazingira yenyewe yalivyo, hamna milima. Kwa hiyo ni rahisi sana kufanya kazi kama hii.
Bei zake labda kwa umbali upi inatumia kiasi fulani, kwa umbali upi inatumia kiasi fulani?
Inategemea, kwa sababu sana sana wafanya biashara wengi wa basikeli wanapenda kutumia hizi barabara za namba. Kwa hiyo nahesabu labda kutoka barabara fulani mpaka barabara fulani kiasi chake ni hiki hapa.
Na hapa kianzio cha hapa Tanga kazi ya bodaboda ilianza baskeli. Ndo kuwa ndo usafiri mkubwa ulikuwepo hapa. Baadaye ndo tukaja pikipiki. Lakini baskeli zilikuwa zinasaidia sana. Na watu walikuwa wanafanya kazi wanapata riziki kama kawaida. Ndio hivi sasa nimeingia pikipiki kama unavyoona. Pia tunashukuru vile vile tuwasaidia watu wapeleka sehemu tofauti na tunapata riziki kama wanavyopata wao tunavyopata mara kwanza baskeli.
Kwa upande wako tokea uishi hapa Tanga, baskeli umepanda mara ngapi?
Mimi baskeli nishapanda mara kibao tu. Kunipeleka sehemu tofauti na sehemu nao kwenda nakotoka, na nilipeleka salama salimini na nifikisha vizuri tu.
Ni nyingi sana. Kama vile uzakaa mwenzako kwa hapo pembeni, mdogo huyo atakudondosha hivi nini, unakuta mwakuta yani mnagombea riziki hivyo kidogo, yani mna watu mnataka kupigana. Ni changamoto ziko nyingi. Mara hivi njiani mimi mwenyewe shaibiwa baskeli, shapigwa makonzi baskeli ikaenda, lakini kwa sasa hivi na mwezi wa pili nimeiacha. Unafanyika, ina maana kama vile ukionekana umbishi una nguvu nini na utaki mali yako ikaenda, lazima labda watatumia kukushika na visu, watakukata kata hivi
Mara ngapi ushakaba wewe?
Mimi nilikaba tu mara moja, ndo hapo hapo nikaibiwa baskeli. Ndo hapo hapo ndo nikaacha kazi hiyo.
On the corner.
Tanga kwanza jinsi ilivyo, wakazi wa Tanga wengi sio matajiri. Ushaona bwana. Kwa hiyo usafiri wa baskeli ni usafiri rahisi. Kwa hiyo watu wa Tanga wanaupendelea sana usafiri wa baskeli kutokana na usafiri rahisi.
Kwa mfano kama tuseme kama tumetoka Kange mpaka tunaikuta barabara 18, hapo baskeli inakuwa inakosa shilingi ngapi kwa gharama zake?
Gharama zake ni rahisi, 500 tu. 500, 300. Ya watu wanatumia hivyo.
Sababu ya shida ndio maana tunatumia baskeli. Shida nyingi Tanga. Hakuna mkoa wenye shida kama Tanga.
Una muda gani tokea uishi Tanga hapa?
Na miaka kama 50 hivi.
Miaka kama Miaka 60.
60 hivi.
Ume experience vitu vingi sana. Katika miaka yako yote hiyo wewe usafiri wako ulikuwa ni baskeli tu.
Baskeli mpaka leo.
Mpaka leo hii.
Mpaka kesho.
Unawaambia nini labda vijana ambao wako mtaani hawana kazi ya kufanya na usafiri na fursa imekuja kama hivyo ya baskeli, unawaambia nini vijana kama hao?
Vijana jitahidini, sababu hali yenyewe ndio hivyo tena. Jisukumeni mpate baskeli za kuchukulia dagaa, uono, ili mpate kuzunguka mpate visenti. Ndio iliyobaki nchi.
Vitu vyote natumia, baiskeli natumia, pikipiki natumia, hata nikiweza pia wa mguu natumia, kwa sababu umbali wa kutoka nyumbani kwangu mpaka hapa nikipiga mahesabu tu kwamba mpaka muda fulani nishafika, sina haja ya kutumia usafiri wote.
Labda niongee na Shehe hapa. Hii historia hii huwaga inakuja kila baada ya mwanzo wa Ramadhani, si ndio? Na vitu vingi huwaga vinatokea katika mkoa wa Tanga kama hivyo, taswira ya picha Nyerere inakuja hapa, kuna siku nyingine kuna vitu baadhi vimetokea. Kwa nini katika hali ya imani wewe kwako umekaa vipi?
Kiimani. Unajua imani, kila mmoja ana imani yake kwenye kichwa chake. Kwanza mimi siamini kama ile ni picha Nyerere. So mimi nilikwenda kuona nikaona ni mwembe tu atingisha tingishika, hakuna chochote. Nyerere mwenyewe simuoni wala Karume wala nani. Kwa hiyo ile imani naweza kusema kama ni imani kwamba haina msingi kusema nimeona kama picha Nyerere, lakini si picha Nyerere. Na ushirikina ndio ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo walijenga jenga tu vitu vyao wakaleta hizo habari, lakini si kweli.
Lakini ilikuja taswira kubwa mpaka kutoka watu mikoa mingine kuja kufahamu.
Nadhani ilikuja mti mmoja unaitwa Mkomamanga, lakini wakisema twasira hii picha hii ni ya Diamond, na kwa hiyo itakuwa ni Diamond pale kweli. Mimi siamini. Kwa sababu kwa kweli katika mikoa nilikotoka mimi hizi biashara hakuna, mimi nakuta hapa Tanga tu. Na nikiwa ni kwa Mungu mkono ndugu yangu sema hapa ni mapenzi, hapana. Kichochangia watu basikeli sana ni watu si watafutaji. Maskani hizi, umwambie Magufuli au Mheshimiwa Magufuli aangalie kidogo za kuweza kuzipiga vita hizi maskani. Maskani watu wanakuwa maskani asubuhi mpaka jioni. Au mapenzi utafanya? Mapenzi ataka hela. Kama una hela mapenzi utafanya vipi? Ha? Mapenzi ni pesa. Kama una pesa kuna mapenzi. Isipokuwa watu hapa ni uvivu. Na watu kutokuwa hawataki kufanya kazi, wamezoea, wana uasilia na ukabila umekuwa mkubwa, ndio kinachosababisha Tanga na kuwa umaskini mkubwa. Lakini si mapenzi. Dar es Salaam kuna wanawake wazuri zaidi hapa Kondoa. Watu wanafanya kazi hapa, wanafanya kazi Arusha, wanawake wazuri, wanafanya kazi, lakini Tanga umebweteka. Ule umimi. Seruni kama ya kwangu asubuhi mpaka jioni wafanya kazi zote, ndio kinachosababisha matatizo makubwa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam. Bwana, huku chini ndio bandari ambako tunasafiri na maji kuelekea Pemba, si ndio wazee? Tunaelekea Pemba na wapi? Pemba Unguja, bandarini tunashuka huko chini. Kama unavyoona fire hapo, tuko mkoa wa Tanga kama kawaida tunakinukisha. Hapa ni Cheni TV online na Yusuf Wali, behind the camera ni Mbogo.
On the corner.
Bwana, niko na washikaji kutoka Tanga, Tanzania ambako tumepiga nao stori mbili tatu. Tumeweza kufahamu hapa ni Cheni TV katika kipindi chako cha On the Corner. Oya, hii ni Cheni TV. Sema usisahau kusubscribe Cheni TV.
Cheni TV.
Usisahau kusubscribe.
Eh?
Usisahau kusubscribe Cheni TV.
Usisahau kusubscribe Cheni TV.
Kusubscribe. Oya, bwana, nyuma ya kamera ni Mbogo. Ciao.